Rambi rambi twazitoa kwako swahiba zaman. Rambi rambi twazitoa kwako swahiba zaman. Ni siku ya sikitiko duniani na mbinguni,
بسم الله الرحمن الرحيم.
huzunika kwa kipenzi cha manani.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Siku ya sikitiko duniani na mbinguni, nyoyo zinahuzunika kwa kipenzi cha manani.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Toka duniani hakika tusimazini,
ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
toka duniani hakika tusimazini.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العلي العظيم. Katika siku hii ya leo ya kukumbuka msiba mkubwa, msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Msiba ambao ulikuwa ni sababu ya inqita'ul wahyi, msiba ambao ulikuwa ni sababu ya kukatika mahusiano na mawasiliano ya moja kwa moja kutoka mbinguni kuja ardhini. Lakini msiba wa Mtume vile vile ni msiba ambao ulikuwa ndiyo mara ya mwisho Jibrili anashuka duniani kuja kumuaga Mtume na kuahidi na kusema ya kwamba yeye hatoshuka tena duniani kwa ajili ya kuleta wahai kwa sababu utume umemalizika. Lakini msiba huu unazidi kuwa mkubwa na mzito kwa sababu ya mafunzo na maelekezo aliyoyafunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali katika maisha yake. Uislamu aliyokuja nao Mtume ambao ni al-Islamu al-asil, ni Uislamu halisia wa Mtume, Uislamu ambao Mungu ndio anaousema ya kwamba inna dina inda Allahi al-Islam, dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Uislamu huo unaokusudia Mungu ni upi? Uislamu huo ni al-Islamu al-asil. Uislamu huo ni Uislamu wa asili, ndio anaokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna dina inda Allahi al-Islam. Kwa hivyo katika mambo yanayouzidisha msiba wa Mtume uwe mzito, msiba wa Mtume uwe mkubwa zaidi, ni Uislamu wa Mtume wa asili kusambaratika. Leo hii ndugu zangu, tunapouangalia Uislamu wa Mtume, Uislamu aliyokuja kuufunza na kuuelekeza, je, leo tunao Uislamu ule ambao ulifanya sababu ya maswahaba kuhuzunika, kumhuzunikia Mtume na kumlilia Mtume? Uislamu uliomfanya mjukuu wake Abu Abdillahi al-Husain Atoke ende akauawe katika ardhi ya Karbala. Mafunzo yale na maelekezo yale ambayo ndiyo alislamu al-asil leo yapo. Kwa hivyo msiba wa Mtume unazidi kuwa mkubwa na mzito kwa sababu ya kupotea ule uhalisia wa Uislamu wa Mtume. Tujiangalie leo, alafu tuuangalie na Uislamu aliyoufunza Mtume. Lam yabqa min alislami illa ismu wala min alqurani illa rasmu. Uislamu umebakia ni jina, ni jina tu la Uislamu, na Qur'ani imebakia ni maandiko. Uislamu wenyewe hasa haupo. Ukisoma Uislamu na maelekezo ya Mtume, ukajaribu kuusoma Uislamu duniani leo hii, ni masafa kati ya mbingu na ardhi. Sintomsahau Mtume sallallahu alayhi wa alihi alivyokuwa anawafunza Waislamu na maswahaba kwa ujumla, alivyokuwa akiwaambia almu'minu akhul mu'min kaljasadi lwahid idha ishtaka shay'an minhu wajada alama dhalika fi sairi jasadihi. Sitosahau mafunzo haya ya wahdatu naw, ya umoja wa mwanadamu, ya umoja wa mtu. Mtume anasema mu'min kwa ndugu yake mu'min ni kama vile mwili mmoja. Anapoumwa muislamu mwenzako ni sawa sawa na wewe kuumwa mwili wako. Ndugu zangu, je, leo mafunzo haya yapo? Kwa hiyo msiba wa Mtume unazidi kuwa mkubwa kwa sababu mafunzo na maelekezo ya Mtume ya Uislamu wake leo yamesambaratika. Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama vile mwili mmoja. Kinapouma kichwa basi mguu utauma. Unapouma mguu basi kichwa kitauma. Unapouma mguu sikio litapata maumivu. Shughuli hii na hisia hizi, je, zipo kwenye jamii yetu? Ndugu zangu, msiba wa Mtume unaendelea kuwa mzito na unaendelea kuwa mkubwa. Mtume ametufunza ala ihtirami linsaniya, ametufunza kumuheshimu mwanadamu, hishma, kumuheshimu mwanadamu, awe mwanadamu huyo ni wa dini yako, awe mwanadamu huyo si wa dini yako, aina yoyote ya mwanadamu, hishma ni haki yake kuheshimiwa. Tunasoma katika maelekezo ya Mtume ya kwamba wa in jalasta yahudiya fa ahsin mujalasatahu, wa in jalasta yahudi fa ahsin mujalasata. Hata kama utakaa kwenye meza moja na Yahudi, kaa naye vizuri. Hata kama utakaa kwenye meza moja na pagani, kaa naye vizuri. Hata kama utakaa meza moja na Naswara, kaa naye vizuri. Hata kama utakaa meza moja na Mkristo, kaa naye vizuri. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Kwa hivyo leo tukikumbuka kifo chake na kusema kifo chake ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa kweli. Je, leo mafunzo hayo tunayo? Tunaheshimiana kati yetu wenyewe kwa wenyewe? Tunaheshimiana kati yetu na watu wa dini nyingine? Bali ndugu zangu, heshima kati yetu wenyewe kwa wenyewe imesambaratika. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunakufurishana. Yule anamkufurisha yule, yule anamkufurisha mwingine. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunaitana majina mabaya. Leo tuna mtu badala ya kumuita Muislamu tunamuita Rafidhi.
Leo badala ya mtu kumuita Muislamu mwenzetu tunamuita zindiku. Leo sisi wenyewe kwa wenyewe tunaitana mtu wa bid'a. Wenyewe sisi wenyewe kwa wenyewe tunaitana makhurafi. Kuna haja ya kuurudisha Uislamu wa Mtume. Uislamu wa Mtume ni Uislamu wa kuheshimiana. Tuirudishe heshima iliyokuwepo kati yetu, tuirudishe heshima ambayo ndiyo asili ya Uislamu wa Mtume. Leo hii tuko tayari kuzushiana maneno, tuko tayari kutembea ndani ya misikiti ya Waislamu na kuwaambia Waislamu madhehebu hii si wenzenu, watu wenye mtazamo huu si wenzenu, watu wenye fikira hizi msiwaozeshe. Na hao mnaowaambia wasiozeshwe wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanaswali swala tano, wanafunga, wanahiji na wanatoa zaka. Tunapata wapi ujasiri wa sisi kuingia katika misikiti kuwagawa Waislamu, wakati Uislamu unasema kumbe injalasta yahudi fa ahsin mujalasata, hata kama utakaa na Yahudi kaa naye vizuri. Msiba wa Mtume utaendelea kubakia ni msiba mkubwa, kwa sababu Uislamu wa Mtume umesambaratika, haupo leo kati yetu. Mtume anatufunza ya kwamba tahabbab ila nnas yuhibbuk. Katika mafunzo makubwa ni mafunzo ya kupendana, mahabbatu nnas ni mafunzo ya kupendana. Tena mafunzo ya kupendana si kuwapenda Waislamu, bali kuwapenda watu wako wote. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu yale ambayo unapenda wewe uyapate. Mapenzi haya leo yako wapi katika jamii ya Kiislamu? Siku hii ya kukumbuka kifo cha Mtume, siku hii ya kutaja kifo cha Mtume na matembezi haya ya amani mliyotembea kwa ajili ya Mtume, iwe ni chachu na sababu ya kuyarudisha mapenzi kati ya Waislamu na kati ya wanadamu wote. Matatizo leo yanayoikumba dunia, vita vinavyoikumba dunia, ukatili ulioenea duniani, yanayojiri leo ya kuchinjana Waislamu wenyewe kwa wenyewe, ni kwa sababu ya kukosekana mapenzi kati ya watu walioyafunza Mtume. Leo yanayojiri katika ardhi ya Palestine, watoto wanauawa katika ardhi ya Palestine. Leo ni kitu cha kawaida mtoto wa Palestini kuuawa, mtoto anayetoka shule kupigwa risasi pasi na sababu yoyote, na dunia hii iko kimya. Kwa nini dunia iko kimya? Kwa sababu mapenzi, mahabbatu baina nnas, yameondolewa, yamesambaratishwa. Leo hii Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika ardhi ya Suria, Waislamu wasiopungua milioni 1 wamechinjwa, wameuawa. Maelfu ya Waislamu wa Syria leo hii wameutoroka mji wa Syria, ni wakimbizi. Ni Waislamu wangapi leo waliokuwa wafuasi wa Mtume wameuacha Uislamu kwa sababu ya kuondoka kwao katika nchi zao? Haya yote ni kwa sababu mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ali ya Uislamu halisi, mafunzo haya yamesambaratika. Leo hii damu inamwagika katika ardhi ya Yemen. Anayewaua wa Yemen ni akina nani? Anayewaua wa Yemen ni mtu anayesema ni Muislamu. Leo hii katika ardhi ya Bahrain, leo hii katika ardhi ya India, leo hii katika ardhi nyingi, ardhi za Waislamu, hali ni tata, watu wanauawa. Wanaouawa hao 90% ni Waislamu. Sababu ni nini? Sababu mafunzo ya Uislamu halisi ya Mtume yamesambaratika. Leo hii tukirudi ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, katika kitu kikubwa alichokifunza Mtume, Ni husnul khuluq, ni maadili mema, ni tabia nzuri, ni kupendana, ni kuelewana, ni kushikamana, ni kukaa vizuri, ni majirani kuelewana, ni majirani kusikilizana. Tabia njema, maadili mema, haya leo yako wapi katika dunia tuliyokuwa nayo? Na haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Leo hii tukiwa tunalia, tukiwa tunahuzunika, tukiwa tunakaa katika jua, ni kwa sababu mafunzo haya halisia ambao ni al-Islamu al-asil, ambao ndiyo sababu ya Mtume akasema inna dina inda Allahi al-Islam, leo yamesambaratika, hayapo tena, hayapo katika jamii ya Kiislamu. Lakini mwisho niseme ya kwamba mambo yamebadilika mno katika mambo tuliyofunzwa ndani ya Qur'an, na mafunzo makubwa ya Mtume ni wataawanu ala albirri wattaqwa, ni kushirikiana. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha tawasau bilmarhama, ni kusaidiana katika jamii ya watu wanaoishi. Leo Waislamu tuko wapi na kusaidiana? Uko wapi mchango wa Waislamu kwa mafakiri waliopo Tanzania? Je, Waislamu tunayo mifuko ya kuhakikisha kwamba ufakiri na umasikini unasambaratika katika ardhi ya Tanzania? Kama hatuna mikakati hiyo, tutambue ya kwamba Uislamu wetu huu sio Uislamu halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume amefanya bidii kubwa ya kupambana na umasikini na ufakiri. Sisi kama Waislamu wa Tanzania, kama hatutokuwa na mikakati kwenye misikiti yetu, kwenye taasisi zetu ya kuhakikisha umasikini unasambaratika kati ya jamii ya Watanzania, sisi bado hatujautambua Uislamu wa Mtume. Kama bado kuna ombaomba ndani ya ardhi ya Dar es Salaam inayokaa Waislamu, Waislamu wajirudie nafsi zao kwamba taawanu bilbirri wattaqwa, aya hiyo Waislamu hawajaifanyia kazi. Kama kutakuwa na mjane ndani ya ardhi ya Tanzania, mjane huyu analala na njaa, Waislamu rudieni hisabu zenu. Waislamu jiangalieni kwa makini, Uislamu wa mtume wenu sio huo. Kama kutakuwa na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ndani ya ardhi ya Tanzania na Waislamu wapo, jiangalieni kwa makini. Inna dina inda Allahi lislam, bado Uislamu huo si huo unaokusudiwa ni Mungu na Mtume. Kama Waislamu bado wanaobeba degree, wanaobeba masters, wahandisi bado wanahesabika kwa idadi ya vidole, Waislamu hawana mikakati yoyote ya kuhakikisha kwamba watoto wa Kiislamu wanakuwa wakienda mashuleni wakipata elimu ya juu, bado tuangalie kwa makini, Uislamu wa Iqra hatujaufikia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndugu zangu, ni mengi ya kuzungumzwa, ni mengi ya kusema, lakini niseme maneno ya Ali aliyoyatamka ya kwamba lam yabqa min alislami illa ismu wala min alqurani illa rasmu. Lazima tuangalie kwa makini, wa ila Uislamu wetu kesho tutakufa, badala ya kwenda peponi tutakwenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu tuliokuwa tunaufuata si Uislamu halisia wa Mtume sallallahu alaihi wa ale, ambao Uislamu huo malengo yake ni kumkomboa Muislamu, ni kumkomboa pagani, ni kumkomboa Yahudi, ni kumkomboa Mkristo, ni kumkomboa aina yoyote ya mwanadamu. Labbaika ya Rasulallah mara tatu. Labbaika ya Rasulallah, tunakuahidi kwamba Uislamu halisi tutaweka nia na kuanza kuufanyia kazi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poleni sana.
Kwa msiba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi.